Taratibu ela.
Sasa wewe una nini? Hayo nguo nitaivaa vipi kama hayatonipima?
Kuna nini?
Ataishonaje?
Eh, ni mke wangu huyu.
Sasa si mimi nachukua vipimo tu shekhe.
Wachukua vipimo kwa kushikana maziwa na naino. Ha?
Ah, wewe mume wangu mimi sikuelewi bana. Harusi ishafika na mimi hujaninunulia nguo.
Somoe, mimi kwambia kila siku mambo pangwa na Mungu Somoe.
Ah, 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 ah.
Mimi mwenyewe nilikuwa nishataka
Usimuingize Mungu kwenye hili jambo. Uliniahidi mwenyewe kwamba ikifika siku fulani waninunulia nguo.
kulalamika tu Somoe.
Sikushafika.
Sasa mimi nimekwambia ndo kupeka kwa fundi. Ah, twende kwa fundi, kuna fundi hoyo, mfundi bora atakushonea nguo peke yako hiyo.
Huyo fundi wako atajua kunishonea nguo ama ni yale yale mambo ya kuninini?
Atakushonea hondo fundi bora ndani ya amu. Haki ya Mungu Somoe atakwenda utafurahi we mwenyewe.
Na nipeleke lakini kama
Ah, kulalamika tu Somoe, mambo mengine ataka subra mke wangu. Ah, ela twenende Somoe.
mimi nakwambia mimi. Mimi nataka nikifika huko mpendeza usiniambie ndo tunende.
Pole pole Aya, pole pole.
Nende wapi bana?
Ngoja la simu pigwe. Nenda tangulia ni yao. Halo.
Yaani nakwambia unipime vizuri, sitaki nguo ya kuniachilia sana.
16. Ah, sijali. Ah, hii ndo kazi. Mumeo kama nkuleta hapa, basi ujue hii ndo kazi yako.
Yaani kishapu kionekane vizuri.
Tutaka long sleeve ama short sleeve?
Hiyo hiyo long.
Long. 20.
Alafu hiyo nguo uichane kuanzia kwenye mguu mpaka kwenye paja huku juu huku. Nataka ichanike. Alafu nifuate mwili vizuri. Umenielewa?
Eh.
Haya.
Iachie hapo kidogo. Usi tu.
Astaghfirullah. Ah. Somoe. Eh bwana. Kunani mambo hayo ya kushikana ziuno tena hapa?
Ah, napima.
Wapima nini? Shekhe. Taratibu ela.
Sasa wewe una nini? Hayo nguo nitaivaa vipi kama hayatonipima?
Kuna nini?
Ataishonaje?
Eh, ni mke wangu huyu.
Sasa si mimi nachukua vipimo tu shekhe.
Wachukua vipimo kwa kushikana maziuno na naino. Ha?
Sasa nishika wapi na nkambu nini hiyo kamba amefanya hivi?
Bala gani hizi jamani?
Ah, lakini mwanamume wewe unagubu wewe mwanamume sijui hata ukoje.
Gubu la nini? Taratibu ti, wewe ni mke wangu. Huyu
Haya pima wewe, pima wewe ti.
yenyewe hairuhusu namna hii.
Pima wewe, mimi nataka nguo.
Mimi niko tayari kumpima mwenyewe mke wangu.
Hapi.
Wewe utaniambia ikiwa na naini huwezi kushikia mke wangu mimi nikakuata na naini.
Sasa si upime, kesi imeisha, pima.
Fundi. Fundi wangu alikuwa ni mwingine. Wewe fundi umekosa busara.
Basi pima mwenyewe bana.
Hata ni Uyahudi jamani. Anaambia naonesha basi.
Uonesho nini na wajifanya wajua?
Leta kuonyesha.
Nikuonesha iye.
Hiyo watu kupima.
Ngoja naonesha, naambia tu ntie na naini. Ah. Utompima mke
Haya, ona yapima wapi? Ona yapima wapi?
Sasa hiyo atakana ipande kidogo hivi.
Somoe. Angalia Somoe, utakwenda zako marikiti wewe. Mambo ya kupima pima tena sitaki tena mambo hayo. Twende.
Ah, sasa wewe mimi siku zishafika kwa marketi mimi nitaenda saa ngapi?
Twende.
Ah, mambo gani?
Mambo gani haya? Mtu kushikashika ziuno tena, ha? Twende. Ama umempenda? Eh bwana. Kunani mambo hayo ya kushikana?
Haya, kitu hapa inajaribu kufundishwa hapa na huyu jamaa. Huyu jamaa nimefuatilia fuatilia video zake, anafundisha vizuri sana. Kitu anafundisha hapa, kama we ni mtazamaji unatazama hii kitu, anafundisha kitu naita kukua na wivu kwa bibi yako. Moja. Ya pili, kufuata sheria za dini, sawa. Kwa sababu ya tatu, wanaume, mwanaume yoyote usimtrust na bibi yako. Unaona hizo vitu vitatu nimesema? Ya kwanza, sheria ya dini. Ya pili, love kwa bibi yako, yani kukuwa na wivu kwa bibi yako. Ya tatu, don't trust mwanaume yote na bibi yako. Hiyo ndio kitu jamaa anajaribu kufundisha hapa kwa watu. Wengine wanadhani jokes, na pia yeye ameweka kitu ya kuchekacheka, lakini hawafai aweke kitu ya kuchekacheka hapo. Kwa sababu gani? Inafundisha mzuri sana. Haya, wacha sasa nieleze, niingie detail. Kama unataka bibi yako ashoniwe nguo, lazima atapimwa. Je, unampelekea fundi aina gani? Fundi mwanaume au fundi mwanamke? Fundi mwanamke ni mzuri na yeye, kwa sababu yeye ni dada na huyu ni dada, hata akimpima haina wasiwasi. Hapo sheria mmefuata ya dini. Ukimpelekea fundi ya mwanaume, bibi yako anashikwa shikwa, Anapima pima kiuno, anapima pima mapaja, anapima pima kifua, anapima pima mkono, anapima pima shingo, unapima pima macho, anapima pima mdomo, anapima pima mapaja, anapima pima kiuno, anapima pima kila kitu na mwanaume. Haifai kwa dini ya Islamu. Na pia haifai kwa wewe mwanaume kuachia mwanaume mwingine anapima bibi yako, anapima pima, anapima pima. Pelekee fundi ya kike. So in shortcut, video zake ikionyesha, inaonyesha trust bibi yako na mwanamke. Kama ni udaktari, mwanamke. Kama ni kupima kushona nguo, ni mwanamke. Kama ni kubebwa na taksi, mwanamke. Hiyo ndio kitu nafaa, si mwanaume. Hiyo ndio maana jamaa anakataa hivi. Mwanaume afaa kushika bibi yako hivyo. Yes, ndio maana anasema anapima mwenyewe. Hata kama hajui kupima, anapima mwenyewe. Na hivyo ndio inatakikana kisheria, kidini ya Kiislamu. Na hiyo pia inatakikana kwa sheria kwa mwanaume ambao ameoa, kuwa na wivu kwa bibi yako. Usiamini mwanaume yote kwa bibi yako. Simple like that. Hapa hakuna kitu yote amefanya vibaya. Hapa hakuna jokes. Anafanya kitu nafaa kisheria. Hata ukiangalia ma comment section, vile wanasema hapa. Hizi ma comment section unaona vile inakaa. Wengine wanasema hiyo ni mzuri, hiyo ni wivu mzuri, wengine wanacheka, wengine wanasema nataka mwanaume kama huyu, wengine wanasema hii ni balaa, wengine wanasema hii ni vituko, wengine wanasema kadha kadha, kadha kadha, kadha kadha, kila kitu wanasema. Lakini comment section, kila mtu anasema maneno yake na maoni yake, na comment section kumebeba watu tofauti, imebeba Waislamu, wamebeba wasio Waislamu, wamebeba wameoa, wamebeba wasiooa, wamebeba wamejua dini, wamebeba wajui dini, wamebeba wako na wivu, wamebeba wala hajui wivu. Simple like that. Umeona? Na nimemaliza.